Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Makambi 2023 Malya.
Nitakwenda kwa kujihusisha.
Okay. Kwaya ya Malya wasimame. Kwaya ya Malya simame. Pastor Manyama, there is a conflict somewhere. There is a conflict somewhere. Kaini. Mwanegele kwaya simameni. Kwaya ya Mwanegele simameni. Wanaranga tunawaona hapa. Watu wa Malya, mnatufundisha nini wageni wa kambi? Kaini. Mnatufundisha nini au mnatuonyesha nini? Najua ukiwa mtu mzima utajua tu. Kuna mengine hata sio ya kuambiwa. Si ndio watu wa Mungu? Eh? Yaani unajua tu. Malya. Si mngetupa taarifa mapema tusije kwenye kambi. Unaka chilake manena toya nokuli uko nuku. Yaani kuna mengine jamani tu lazima tuambie ukweli. Haya, washiriki mnaotoka kanisa hili la Malya simameni. Mnaotokea hapa Malya simameni. Sio kanisa anatuambia kuna washiriki zaidi ya 100. Haya, kaeni. Mwanegele washiriki simameni. Pamoja na kwaya huko huko na washiriki wote Mwanegele simameni. Haya, kaeni. Sisi hatujui ni wageni, ila kama kwaya mmefanya hivyo, na unajua wachungaji, mimi nimeshtuka kila wakati tu kwaya ya Mwangalanga hii, kulikoni? Nafikiri bado wanajipanga Malya, wanakwaya bado wanajipanga. Kufikia mchana tutawaona wamekuja wengi na Mwanegele huko. Ila kama kuna kitu kingine kimejichimbia aika tuli batunyashi batuku bana igolo lya kwaya au nasema mchungaji hujui kwaya imeenda ziara eh? Imeenda ziara kwaya. Hivi hapa ninapoongea kabisa hakuna waimbaji wa Malya hapa. Tuseme ukweli kabisa. Hakuna waimbaji wa Malya hapa. Pamoja na kwamba hamuimbi, hawapo. Eh? Naomba waimbaji wa Malya wote msimame, hata kama uimbi simama sasa. Sihitaji kwa hoji hata kwa nini hamuimbi. Unajua wenyewe. Ni harika yimwe ila iponda soni n'abakungi baliho baseke. Tutechene kwa bazunya. To. Katika Hotuba ya mchana wa leo, tuongoze, shike na mkono wako, jina lako likatukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Tunasema asante, ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Tunapoenda misho ya mikutano hii, tunashukuru Mungu kwamba ameweza kutuongoza, ameweza kutufundisha. Madarasa yetu ya migawanyiko yanaishia leo, vipindi vinazidi kupungua, na kesho baada ya hotuba hizi tutaenda kwenye ubatizo. Tunamshukuru Mungu kwamba tuliona kundi kubwa la watu ambao watabatizwa siku ya kesho. Tuzidi kuwatia moyo na tunaombea kwamba endeleeni kujiandaa, na tunapofikia kwenye hatua hiyo tunamshukuru Mungu wetu. Shukuru kwamba mchungaji ametuaga hapa, ametuambia anaenda kufanya mipango kwenye kambi lenu la kanda nyingine. Nafikiri mtaungana kule Mwang'onoli, limefanyika lenyewe basi. Kwa hiyo likiisha huko linaenda huko, kisha hiyo Mwarushu Shishiu. Nilienda kambi moja Mwarushu, sijui ni wapi, hivi karibuni, bado nakumbuka. Shishiu inapoisha nakwenda huko. Kwa hiyo Mungu awabariki. Jana tumeongea sana habari za Naaman na Gehazi. Tulipoongea habari za Mfalme Uzia aliposhindwa kutekeleza yale Mungu ambayo anahitaji, Mungu akampiga ukoma. Kwa Uzia tulijifunza namna hii kwa Uzia kwamba mamlaka na utendaji kazi, mipaka ya nini jamani, ya utumishi. Uzia alitaka kuingilia kazi ya makuhani, kazi ya wachungaji. Kaingia hekaluni akataka kufanya huduma za hekaluni, kitu ambacho ilikuwa si kazi yake. Na ndiyo maana hata sisi tunafundishwa hivi, usiingilie kazi isiyo ya kwako. Mipaka ya mchungaji ni ya mchungaji, mipaka ya mzee wa kanisa ni ya mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa unapochukua mamlaka ya kufanya baraza la kanisa, mchungaji hajui, unaingia mamlaka isiyo ya kwako. Maana mabaraza yote ya kanisa mwenyekiti wake ni nani jamani? Ni mchungaji. Asipokuwepo atawasiliana na msaidizi wake ambaye ni mzee wa kanisa. Sasa wewe mzee wa kanisa unapotangaza baraza la kanisa, mchungaji hajui, au unatoa taarifa, unajua mchungaji, tumefanya baraza la kanisa, tumeamua hivi na hivi. Na hata kama mchungaji hatakuwepo, atakuruhusu kufanya hilo baraza la kanisa, ujadiliane naye ajenda zilizopo. Akikwambia kwamba ajenda namba fulani na fulani msiifanye mpaka niwepo, mzee wa kanisa utii ajenda alizowaruhusu. Mkimaliza kile mlichokalia, karani wa kanisa aandike, ampe nakala mchungaji yale mliokalia mkaazimia, ampatie. Hiyo tunaenda vizuri jamani. Hizo ndizo taratibu za kanisa na hizo ndizo taratibu za Mungu. Kumekuwa na shida sana kwenye makanisa mengi. Wazee wa kanisa wapatani na mchungaji, wanakaidi maelekezo ya mchungaji. Viongozi wa idara wanakaidi maelekezo ya wazee wa kanisa. Sasa yani inakuwa ni vurugu hiyo aliyoifanya Uzia. Mungu akakasirika, akapigwa ukoma. Nasoma hapa, tulikuwa tunasoma jana, au makuhani Walipomwambia wewe sio kazi yako kufanya hivyo, acha mfalme, Biblia inasema akakasirika, wakamwacha. Tena makuhani wakasimama hivi, wanashangaa ukoma. Mfalme tuliona akatoka mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukienda kinyume na kwa kukaidi na kwa unajua, ngoja niwaambie tatizo. Mfalme yeye alikuwa na mamlaka, alafu aliongoza kwa muda huo. Shida inayokuja ndani ya kanisa, kuna wazee ambao wameona kwamba wamekuwa viongozi muda mrefu mno kanisani. Mimi nimekuwa mzee miaka mingi sana, nimekuwa master guide. Watu wanaoleta shida kanisani ni pamoja na master guide. Mimi mhubiri nikamwona mwinjilisti mlei mmoja anasema, wachungaji ni nini? Kwanza sisi wainjilisti walei ndio tunaohubiri, alafu wachungaji tunawaletea wanabatiza. Hii kazi yenu ni kubatiza, sawa? Lakini katika mambo ya leadership, mambo ya uongozi, tumeona jana wale mliokuwepo. Nawaambia hivi, juzi niliwaambia wale ambao hawapo kwenye kambi hili, mkirudi nyumbani wataenda kuwapishia tu. Mimi huwa naamini sana kitu kinachosema imeandikwa. Yaani usiongee na mtu, ukimwambia mtu imeandikwa alafu akupishie, huyo mtu muache. Naamani naye ni vile vile tukaona jana, anakwenda kwa nabii. Alipofika kwa nabii, nabii anatoka anamwambia, sasa Naamani, wewe kupona kwako nenda wapi? Yordani. Kwani alikubali Naamani? Alikubali? Na alichokataa Naamani mlijua ni nini? Naamani alikuwa mjuaji sana. Alijua kwamba maji ya Yordani ni machafu, yana matope, lakini kule kwenye mito aliyoivuka Abana na mtokani tena ni mongo tokani hayo wajisukuma liki ni palipali yangu maji mazuri. Naamani alijitumaini. Unajua nini wewe nabii wewe? Unaniambia niende kwenye maji tope? Na ndivyo tunavyokuwa tukisema, mzee wa kanisa nini? Utaniambia nini? Mchungaji nini? Utaniambia nini? Na wewe ni mwanadamu tu, na wewe ni mtu. Ndiyo, mchungaji ni mtu, ni mwanadamu, lakini si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisoma kitabu fulani, Roho ya Unabii, inasema hivi, the office of the pastor is the second office from the office of Jesus himself. Nani aseme maneno hayo kwa Kiswahili? Siwasomi, mko hapa. Sio useme nani? Sio rafiki yangu. The office of the pastor is the second from the office of Jesus himself.
Sema hivi, ofisi ya mchungaji ni ofisi ya pili ya Mungu
Jesus himself.
kutoka kwenye ofisi ya Mungu mbinguni.
Hiyo iweze kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli wapendwa, ndio huo ulivyo, lakini tumeweka vitu vya ku. Unajua pale kuna mfalme mmoja alitawala, Yosia, eh? Ndio alikuwa mfalme mdogo sana. Miaka mingapi? Miaka mingapi Yosia? Sio 8 kweli? Biblia zenu zimeandikwa. Lakini watu walileta shida sana hapo. Mzee wa kanisa akishawekwa hivi, mkishamchagua huyo mzee wa kanisa, hata kama ni kijana mdogo hajaoa, apewe heshima zote, maana amekabidhiwa. Tena wewe baba, mama, ukiwa kanisani hapa, Usimuite Masanja huyo mwanao, muite nani? Mzee wa kanisa. Akiwa nyumbani huko kwa majukumu ya kawaida, ndio muite John huko. Na ndio hivyo ilivyo. Mungu abariki sana. Naamani alipokubali, tuliona jana akaoga Yordani, ukoma ukapona. Analeta zawadi sasa. Mheshimiwa, chukua zawadi hizi nimepewa na mfalme. Kama Mungu aishivyo, sitapokea chochote. Tukajifunza tukaona kwamba neno la Mungu haliuzwi wala halinunuliwi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wengi wanafanya huduma za uponyaji, kuombewa mpaka utoe hela. Niliona mama mmoja mahala fulani, muumini kwenye dhehebu fulani. Sasa akafiwa. Alipofiwa akaenda kanisani kwake. Alipoenda kanisani kwake anaomba huduma, wakamwambia mtu mmoja, mkuu wa kitengo, hebu lete kitabu, daftari. Wakaanza kuangalia tangu mwezi wa kwanza, leo ni mwezi wa 10, hajatoa michango. Hajatoa michango, hajatoa sadaka, hajatoa zaka. Kwa hiyo walipo kalkuleti, rafiki, walipata 300,000. Wakamwambia isipolipwa hii hatuziki. Akasemaje? Akajiongeza, akasema hapa naondoka. Akaenda kwenye dhehebu jingine ambalo ni dhehebu la Waadventista wa Sabato. Jamani, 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 nimekuja jamani, maiti iko ndani. Nimeenda pale nimeambiwa nilipie, sijatoa sadaka, sijatoa zaka, sijatoa michango, sijui kwenye jumuiya, kwenye nini. Akasema mama, tutakupatia huduma. Kanisa hili ni kanisa la pekee la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mradi umeenda, hata watu wapige kelele, toa zaka na sadaka usitoe, sijui fanya nini, sadaka ya kambi usitoe. Wapendwa, mnaona hapa, ukija watu wa Mungu tu wanakufanyia huduma. Hata kama tumekuondoa ushirika, sisi tunakufanyia huduma. Ndivyo Mungu, neno la Mungu jamani ni la bure, lakini linahitaji uaminifu, linahitaji kujitoa watu. Hii hali watakatifu wa Bwana, hii wachungaji tu sisi tuipigieni kelele ili zamu yetu tumalize. Tuipigie kelele. Nyinyi wenyewe mwaona hapa, kama mlioko mbali, kanisa la Malya goli la sadaka ya kambi milioni 6 walizo 600,000 walizotoa mpaka sasa hivi ni 354,000, bado 246,000. Watu wa Malya mtatoboa kufikia Jumamosi? Na vile hawapo hapa, mtaonana lini ili au Jumamosi kuna mkakati? Watu wa Mwangalanga 600,000 hiyo mmetoa 243,000, bado 357,000. Mtatoboa? Mmejipanga vizuri? Mwanegele 678,000, bado 500,000. Wacha tuambie ukweli, watakatifu wa Yesu. Mkishindwa kufikia sadaka ya kambi, mwakani mnapelekwa kambi la Shishiu au wapi? Na sisi ndio tunaondoka na taarifa hizi.
Kwenda nazo ofisini. Yaani kufanya hivi inaashiria kwamba hivi ili kambi ina muda gani? Miaka? Ina miaka mingapi? Mzee anafahamu wewe. Umelikuta? Lina miaka mingi kidogo jamani, eh? Mwaka jana mlifikisha goli la sadaka kama mzee wa kanisa. Mwalimu yuko wapi? Mwaka jana mlifikisha. Kwa hiyo mkufikishe. Na mwaka huu msifikishe. Kambi lenu lina mashaka, mzee wa kanisa. Wakifanya hivyo conference sema, oh, watu wa siku, viongozi wachungaji wa siku za mwisho. Nangai mwana mli wa siku za mwisho. Mtakasirika jamani, ofisi ikiamua kufanya hivyo. Mwaka jana mkufikia, mwaka huu msifikie. Sijui mwaka uliokuwa hapo nyuma. Yaani inaonyesha kabisa kwamba hamwezi kumudu kambi. Tunawaombea mmudu kambi. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni wazee, kaeni vikao. Kaeni vikao wazee, sio vizuri hii. Hii taarifa ikienda conference hii. Alafu mzee, nawashauri hii taarifa msiitume kwanza conference. Maana mkiituma hivi baada ya kambi na taarifa hizi, mzee wa kanisa nikwambie, baada tu ya kambi kuisha. Nyingine imeenda wapi? Kulikuwa na maiki mbili hapa. Wafalme wa Pili 5:20. Kiswahili nani asome Kiswahili? Soma mama, chukua maiki.
Nasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami, asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake.
Endelea.
21. Basi Gehazi alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema,
Kama Mungu aishivyo, mimi nitamfuata nifanyaje? Tamaa. Tamaa. Na ndizo tamaa zilizoko leo duniani. Mwishoni ukisoma Biblia yako, Gehazi alipoenda, mchungaji soma.
Anasema,
jamani, Biblia za Kisukuma ziko hapo, tumepromote kwa mwinjilisti hapo. Ayo mabana mara sola Biblia za Kisukuma ngoyo soma.
Gehazi ontomami onwe Elisha omnongwa Mulungu wiwela yo nangu baba bugonzo wa mpope jano unamani omunala mwinuyo ikiole manulu kusola shose shose umanongwayo wale wenaga omuseba ale mpanga unene na mpelele aja kanine nulu to nani nani.
Akuosha. Akanini no tonde. Tukiruru mayo to nani nani. Tukehukeu. Yaani yeye huyu Gehazi hataki kuchukua vyote. Jana nikasema ndio watu unayoona dunia hii wapo hata huko duniani. Yaani ukienda, ngoja niwaambie, iwe mtu anahitaji ajira alombe tu nani nani, iwe mtu anagombea alombe tu nani, unatuachaachaje na waachachaje? Hata sisi tunaombaga watu tunawaambia mnatuachaachaje. Awe mtu ni mgonjwa, ameenda hospitali, anaenda kwa daktari, daktari anaomba tuna ni nani? Hii dunia Imekwisha, watakatifu wa Bwana. Na mbaya kabisa, mpaka watumishi wa Mungu, watumishi wa serikali, Waadventista wa Sabato tunayafanya huko, walimu tunayafanya huko, tunafanya, watumishi wa serikali tunafanya. Ukisoma mwishoni hapo, habari hii inaishia hivi: Gehazi alipochukua vile vitu akaenda akavificha, na akasema alipompata Naamani, akamwambiaje mama? Hebu hapo ulipokuwa unasoma endelee.
Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema, je, ni amani? 22 Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. 23.
Gehazi alitumwa? Alitumwa? Sasa wewe ndio mbona unaenda unasema uongo lakini hujatumwa chochote? Yaani wewe na Gehazi iko tofauti iko wapi? Yaani ulipoondoka tu bwana wangu amepata wageni. Kwa hiyo naomba unipatie. Naamani ukisoma hapo, mtakatifu wa Bwana asiye na umeomba viwili tu. Ninakuongezea. Chukua. Gehazi anachukua, anapeleka. Badala ya kurudi kwa bwana wake, anaenda nyumbani kwake, anaficha hivyo vitu hivyo. Alafu alipoficha akaenda kwa bwana wake, kwa nabii. Nabii akamwona kwa mbali, anamuulizaje? Gehazi, unatoka wapi? Jamaa alisemaje? Biblia zenu zimeandika. Alijibuje? Nyie Waswahili Biblia zinasema Gehazi, ulikwenda wapi? Hakwenda mahali. Mtumishi wako alikuwepo. Mke wangu ulienda wapi? Hamna, mume wangu tu nilikuwa tu hapo hivi. Mume wangu, mbona umekuja usiku hivi, ulikuwa wapi? Ah, mke wangu nilikuwa tu hapo. Oshori mwangalanga. Haya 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 haya. Mwishoni nabii akasema, kama ungejua Gehazi ulipokuwa ukienda, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Usijidanganye yaani usikosee kumdanganya shemasi. Mnanisikia watu wa Mungu? Usikosee kumdanganya shemasi. Usikosee kumdanganya mzee wa kanisa. Usikosee kumdanganya mchungaji. Unajidanganya mwenyewe. Usikosee kumdanganya mshiriki mwenzako. Jana nilisema kuna watu tunaficha mambo kweli. Kuna watu tuna siri kabisa. Matokeo yake hapo mwisho anasema, na pia anamwambia Gehazi, sasa wewe kwa sababu hutaki kusema ukweli, kuanzia sasa ni adhabu gani alipewa? Alipewa adhabu gani? Mchungaji, hebu soma Kisukuma hapo. Yaani kwa sababu, yaani Gehazi, ukoma wa Naamani utakushika. Yaani Naamani ukoma umetoka, sasa wewe unarudi kwako. Usije ukajitafutia shida, mtakatifu wa Bwana. Wewe sema kweli tu. Kama umekosea, kanisa likikuita, limekuhoji, sema ukweli. Bwana unadanganya baraza la kanisa. Yaani kona nyingi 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 tu. Dhambi zinafichwa fichwa tu yani. Yaani dhambi zinapambwa pambwa ndani ya kanisa.
Yaani dhambi ndani ya kanisa zinapaliliwa na inafahamika kabisa mtu huyu amefanya dhambi, lakini kwa sababu mmoja ni baba, mmoja ni mjomba, mmoja ni rafiki, yaani mabaraza ya kanisa yanagawanyika. Ukoma wa Naamani. Umepata mchungaji hapo?
Nimepata mstari wa 27.
Sawa.
Na lulu imbiji ja ng'wa Naamani jakushokelaga bebe, jikukudamila ubebe na banhu ba shibyalilwe shako ilalī.
Kumbe sio yeye tu na bana basi bado. Kumbe nikajifunza hapa dhambi, yani dhambi ikianza itapiga baba, itaenda kwa watoto, itaenda kwa wajukuu, itaenda kwa vilembwe, itaenda kwa ukoo. Yani dhambi ikipaliliwa, dhambi ikifichwa, nawaambia haiwezi ikatafuna mtu mmoja. Na unaweza wewe usiathirike, ukaleta shida kwa mke wako, ukaleta shida kwa watoto wako, ukaleta shida kwa wajukuu. Na hata ikitokea hivyo, hauwezi ukaamini kwamba hili ni pigo la Mungu. Tulikuwa tunamalizia habari hiyo. Ukoma huo ukamshika Gehazi. Namuona mtu mmoja tena mwenye tamaa tunapokwenda kumaliza hotuba yetu ya mchana wa leo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Ngoja wafike mtumishi, watu wanafungua Biblia. Sura ya 4 ni habari inayojulikana vizuri. Umeiona hiyo habari eh? Na hiyo habari ninakuandaa vizuri ili mchana tuizungumzie. Ni habari ambayo yuko kwenye familia zetu kipindi hiki. Taizungumzia mchana. Lakini nenda sura 27 ya kitabu cha Mwanzo. Mwenye Kiswahili asome kwa kasi sana hapo, maana tutaenda kwa kasi kweli hapo.
Fungu la ngapi?
Pastor Manyama, Biblia ya Kiswahili unayo pia. Soma tu vyote mchungaji.
27
Soma tu mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wa kwanza mpaka wa 4 anasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Huyu mzee anaongea na kijana wake hivi. Esau Na Yakobo, nani mkubwa hapo? Si hao ni mapacha? Kuru alikuwa ni nani? Na Doto ndio nani? Nasikia hapo kuna makurwa na madoto hapa. Okay. Hiyo anakaa na kijana wake, anamwelekeza hapo. Habari iliyoko hapa, hebu tuende na mama naye anavyotoa maelekezo. Mmemwona huyu baba anaongea na nani? Na ndivyo ilivyo katika familia zetu. Haya, mstari wa 5, pastor.
Fungu la 5 nasema, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo.
Haya, mambo mengine hayo hapo. Yaani inavyoelezeka kwamba Esau huyu mzee alikuwa anapenda kukaa na Esau huko kindoni. Rebeka naye anakaa na Yakobo. Na Yakobo alikuwa anapenda mambo ya jikoni, lakini Esau alikuwa anapenda mambo ya nje huko, anakwenda kuwinda. Sasa hapa wazazi hao wanashindana, na ndivyo leo jamani ilivyo katika familia zetu. Tunawagawa hawa watoto, baba na watoto wake, mama na watoto wake, bibi na watoto wake. Na mabibi kabisa wanakuwa wakali na wanasema kakija hapo kanajilizaliza kajukuu hapo, bibi nani ntolagogoko ntologoko ntoloba, unamuua huyo mtoto, unamuua. Kwa hiyo habari hiyo imeendelea, watoto hawa mama anaweka hivi, nimemsikia baba yako wakati akifanya mambo haya, na aliposikia hivyo, Biblia inasema wazazi hawa wakaleta ugomvi mkubwa kwa vijana wao. Hilo wazazi tusilifanye, ni kosa baya, na kosa hili linatufanya kutenganisha familia zetu. Mstari wa 5, mchungaji Kisukuma, soma hapo.
Mstari wa 5 anasema hivi: Alilulu Rebeka wandegelekaga Isaka aho alīng'wīla ūng'witonja okwe Esau. Ono Esau winga uja kumatogolo kuhiga ndimu gīkī ene. Nang'hwe Rebeka ūng'wīla ūng'witonja okwe ū Yakobo gīkī, bebe nang'wigwaga ūso alīng'wīla ūnkūlūyo ū Esau gīkī, jaga ūkahīge ndimu wize ūnibegeje shilīwa shawiza nalye nakūfuuhe kūbūtongi bong'wa Seeba aho nataalī kūcha. Hūna lūūlū ng'wanone, idegelekage gete,
Waona mtu kawira kabana wake kutegereka kigete.
wīte ūmo nalīkūlagīlīla. Jaga ūkwidale lya mitugo ūkanenhele tūbūli tūbīlī tūsongi, nize namīgīje ūso shilīwa shawiza, Isho ashitogilwe.
Hebu pasta yatosha bwana. Yaani mwenzako analetewa kwa sungula, sijui ni sungula, sijui ni paa. Wewe unasema wewe ni tubuli. Yaani mama hapo anakandamiza kabisa. Na ndivyo ilivyo. Yaani baba ukiondoka, mama ana elimu yake ndani ya nyumba. Na ndio maana unakuta kwamba hawa watoto, niwaambie hivi, mwisho wa kisa hiki walikasirikiana na wakapigana kuuana. Na Biblia inasema kwamba wazazi hawa Rebeka mpaka walikufa hawakuonana na watoto wao. Utawapoteza watoto wako. Lakini hii imekuja ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya tamaa. Tuione hiyo tamaa, mstari wa 29. Mstari wa 29, sura ya 25.
25, 29.
Kiswahili soma pasta hapo.
Sura ya 25 mstari wa 29. Anasema Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuzia Yakobo haki ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tamaa ya nini?
Ya chakula.
Tamaa ya nini?
Ya chakula.
Hao watoto ni kwa sababu ya tamaa ya nini?
Ya chakula.
Esau alitamani nini?
Chakula.
Chakula. Akasema hii haki ya uzaliwa wa kwanza. Unajua enzi zile mtoto mzaliwa wa kwanza alikuwa wa maana kweli kwenye familia. Na hata ukiangalia zile protocol zile, wale wafalme wale akifa anayefuatia hapo ni yule mtoto wa kwanza. Si hata sasa mila na desturi ziko hapo. Baba akichoka choka hapo, anayekabidhiwa mamlaka ni kijana mkubwa, na mpaka sasa hivi iko hivyo Iko hivyo Yaani ilikuwa na maana kubwa sana, lakini tunaona Esau kwa sababu tu ya njaa, kwa sababu tu ya tamaa chakula, anasema hii haki yote hii ya uzaliwa wa kwanza mimi siwezi, mradi tu nipate chakula. Kajamaa kanasema, yani rafiki, hatupeanagi hivi hivi ukubwa, hatupeanagi hivi hivi, maana hapo mbeleni unaweza ukaja kuniruka. Walikuwa na akili Unaweza ukaja kufanyaje? Hapa kinachotakiwa kaka yangu, hapa hapa hapa, ukisha niapia sasa, wewe tatizo lako Esau, unakwenda huko kwenye mawindo huko unahangaika na mara ukose na wanyama, halafu nakuja, yani mimi mwenzako nakaa jikoni kwa mama hapo jiko. Ai mama, yani akitoka mama jikoni, yani niko radhi kabisa. Kayakobo kalikuwa anaenda hata mama akitoka hapo, kalikuwa huru hata kwenda pale, mama anapika pika hapo, kanachukua nyama kanaonja. Unaweza zidi njaa ya wapi itokee sasa? Wewe unahangaika huko maporini huko. Yaani leo Esau kuna chakula kizuri mdogo wangu. Kuna kande yaani nzuri. Kiswahili huwezi ukaelewa vizuri. Hilo fungu soma Kisukuma pasta, maana hapa tunawasukuma hapa.
Anasema lushiku lumo Yakobo wali wazuga shihele.
Eshihele mshimane.
Nīyo akūhayaga shihele sha dīngū.
Tandengu.
Ū Esau wiza atubile kīngī nasho
Weza atubile basa. Atubile kingi nasho.
ūkūfuma ūkūmatogolo ūko wadīlaga. Ūng'wīla ū Yakobo, "Alinisabūlīlage ho abana shihile abaza benabo nalye, nakatubaga."
Endaga nchungaji. Bebe Yakobo. Alenisamulila wanashihela abaza benabo. Nakatubaga. Mnajua njaa inatesa, eh? Hivi umewahi kukamatwa na njaa? Yaani njaa. Yaani Esau hajui, anaona potelea mbali. Hii ukubwa haiwezi kanisaidia kitu chochote. Mimi mradi nisife na njaa. Mara ngapi umemwacha Mungu kwa sababu ya tamaa fulani? Yawezekana hata tamaa ya chakula, ya tamaa, yawezekana hata nyinyi vijana wa kiume na wa kike mlioko hapa na wamama tulioko hapa, kwa sababu ya tamaa fulani umeweza kuvuruga ndoa yako. Kwa sababu ya tamaa ya fedha umeweza kuvuruga ndoa yako. Mabinti, kwa sababu tu ya kitumbua umeuza ubikira wako. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, nawaambia mabinti mlioko hapa, tamaa hizi za dunia na kina mama tulioko hapa, hata kina baba tulioko hapa, tumeweza kuvuruga mambo haya kwa sababu ya tamaa ya chakula, tamaa ya fedha. Kwa sababu ya tamaa ya fedha, hata viongozi wengi wa serikali wameshaharibu mambo. Rushwa sio rushwa, serikali inapiga kelele rushwa, rushwa, rushwa. Tembea mabarabarani humu, rushwa zinapotembea. Mabinti niwaambie, juzi niliwaambia hapa mlioko kwenye kambi hili, unapotaka kuchukua maamuzi ya kuoa, fikiria mara nyingi, naomba sana. Swala la kuoa sio la kuchukulia hivi. Yaani nyinyi mabinti, hawa vijana wa huko, binti mmoja nikamuona ametumwa na wazazi wake kwenda kusaga. Helena, nenda ukasage. Yani hapa tunaofanya kazi kwenye majaruba huko, yani unga kidogo umeisha kabisa, hakuna. Mama amekazana kabisa, nenda kimbia binti yangu, mashine iko hapo tu ukasaga. Akaondoka binti wa watu. Amebeba nini? Amebeba nini? Anabeba, anafika hapo njiani anakutana na Kayusufu. Sio Yusufu aliyeko kwenye kambi. Kanamwambia Esther, oya, oya, Esther, oya. Unaelewa maana ya oya? Mwanangu Esther, yani nakulavu, yani nakulavu, yani. Sasa mimi Yusufu na mimi nimetumwa na mama, unga hakuna huko, yani kuna watu wafanye. Oi. Dogo langu. We, yani binti miaka 18 unaitwa dogo. Sasa nawe, yani huyu binti naye ambaye hakuna, yani hakuna dini, hakuna maombi, hakuna kusoma, yani hata hajasoma hata katika Biblia, hajasoma hata kitabu cha kuchagua mchumba, yani anaanza kujikanyaga kanyaga binti. Sasa Yusufu, niambie sasa, maana ninachelewa. Niambie sasa Yusufu, na wewe Yusufu. Sasa simama sasa. Niambie sasa Yusufu. Hey. Alafu na kulavu najua. Sasa nataka kukumeli yani, nikumeli yani.
Sawa Yusufu, tua mzigo mwanangu kwanza. Sasa hapa ninatafuta kitu. Na wewe Yusufu, sasa niambie haraka huko mama. Sasa umeshasikia lakini nasikia
Sasa
huko hamna. Sawa. Lakini wewe na wewe Yusufu
utamaliza majani ya vivuli vyetu.
hivi nyinyi wanawake, nani aliyewaambia ukisemesha mboga utafuta majani, utafune majani?
Haijalishi ni binti,
Haijalishi ni mama na ndoa ya miaka 16. Nawaambia mabinti, ukikutana na kijana huyo, ninasoma katika Biblia inasema, nikamuona kijana mmoja asiye na akili, unamwambia wewe kijana, wewe kijana, ondoa ushenzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajikanyaga kanyaga hivyo ni kwa sababu ya tamaa. Haya mambo watakatifu wa Bwana, tunaposema hivi tunawaokoa vijana wetu wa kiume, tunawaokoa mabinti zetu, tunaokoa ndoa zetu. Tamaa. Esau huyo hapo,
ile
shihele shikei shihele shihegine jaza
Abanashiele baza.
abana shihela baza, yani ukubwa wote haupo, yani kwa sababu ya jambo fulani dini yote haipo. Mtakatifu wa Bwana nawaambia, na kama hamjaona, mtakatifu wa Bwana yuko tayari kuacha kuja kanisani siku ya Sabato ikiwa siku ile kuna ligi ya Simba na Yanga. Yuko tayari kuacha kwenda kanisani. Abachezi pia bamanirwe, abamayere bamanirwe, abanani aba bamanirwe. Etimu iko cheza tarehe 14 mwezi wa 8 jimanirwe, ratiba iko. Wewe ulifika lini huko? Ukimuuliza kwenye mafungu kwenye Biblia hajui fungu hata hili. Yuko tayari kuelewa hii nani ratiba ya michezo ya mipira yote mwaka mzima. Muulize Hedesoni hana, muulize kesha la asubuhi hana, muulize Jumatano ya maombi hapa, yuko tayari. Lakini mwambie kwenye mchezo wa mpira, hata kama ni wapi huko, yuko tayari kutoa nauli kwenda. Mungu awabariki.
Abatashiele benabo.
Yeshihele, eshihele ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno, jihusishe kwenye makambi. Pastor Manyama, njoo wewe, njoo uombee watakatifu wa Bwana. Mchungaji
Mtu kama lejina akafunga.
kamali jake pastor witaji ya duniani, tamaa za dunia zimetutenganisha na Mungu. Hili kambi watakatifu ingekuwa sio hili hapa kama sio tamaa za dunia huko. Watu wako tayari wafanye kwanza mambo ya dunia huko, mambo yao, biashara zao nini huko, Mungu hayuko.
Nang'ho Yakobo ūnshokeja, Ijingījage tamu ūbūbyalwa wako wa kwandya. Ū Esau ūshosha alīhaya, Bebe lekage ligusha, nene nalībūlagwa lūtuubo, būkūnigunanha kī ūbūbyalwa bokwandya? Nalībūlagwa lūtuubo, lekage ligusha.
Lekage ligusha kuko ni kuna na kwa byalo wa Bwana. Ushemasi utanisaidia nini? Utanisaidia nini ushemasi? Uzee wa kanisa utanisaidia nini?
Uimbaji utanisaidia nini? Sio haya yanayosema. Hii hali watakatifu ni mbaya. Ifike wakati tuamue wasafiri wa kwenda mbinguni, kuachana na mambo ya dunia, kuachana na mambo ya tamaa. Hasa ukifuatilia kisa cha watoto hawa, jamaa alipopewa chakula akala, akarudi, kajamaa kakaingia, mama alivyosema, fanyiwa mbuzi, fanyiwa nini. Alafu namshukuru Yakobo. Yakobo ni mjanja, alipokuwa anaambiwa na mama, anasema hivi kweli mama, hivi kweli ndivyo unavyoniambia? Baba yetu anatujua. Unataka unipeleke kwa baba nikapate? Najua baba ni kipofu, ila huyu mzee ninavyomfahamu ana macho ya kiroho. Kwanza sauti zetu anatujua, anajua sauti ya Esau. Nyinyi akina mama niwaulize, una watoto 6 nyumbani, huwezi ukafahamu sauti ya kila mtoto wako kweli? Hata kama ataongea usiku, anajua sauti zetu. Halafu mdogo wangu mwili wake ni malaika, ni wa manyoya, najua baba ataenda kutupapasa. Uongo wako mama utaishia njiani. Ulishauri vizuri, wazazi washaurini vizuri hawa watoto, washaurini vizuri. Hayo manyoya tu, huyu kondoo nitakufanyia sawa. Akabikwa, akaenda, anafika kwa mzee, baba, nimefika. Sasa hivi umerudi kutoka porini? Hata kijana shtuki, umeniletea? Sogea sasa nikubariki. Akasogea. Mzee macho hayaoni, anapapasa. Mwili ni wa Esau kabisa. Wewe ni nani?
Esau.
Lakini hii sauti hii ni ya Esau kweli? Mnaona uongo tunaofanyaga eh? Baba akasema hapana, huyu sio Yakobo. Karebeka kako wako kamesikilizia. Alafu navyo kaona Karebeka kanafanya. Mzee siaoni. Kanasema mwana takubialile nini? Kosa yako. Kijana ameogopa, hapa nitapata laana, maana ninadanganya, maana ninasema uongo. Mshiriki wa kanisa, wewe sema tu, ukiulizwa mbele za baraza la kanisa, malaika wako hapo wanashuhudia kile wanajua, na wewe unasema uongo. Yakobo alifika mbali. Aliyesababisha ni nani? Mama. Esau huyu huyu akaondoka akaenda kuoa wapagani. Biblia inasema roho ya Rebeka na Isaka ikaumia kwa ajili ya hao wa Misri, hao wapagani waliooa, aliowaoa. Yakobo anakuwa mkimbizi. Ni majuto. Mungu awabariki. Umejifunza nini mchana wa leo? Tamaa ni mbaya. Wazazi, fundisheni watoto wenu, fundisheni ukweli. Simameni. Wale watu waliojitoa kwenda kubatizwa kesho, ambao wanatazamiwa kubatizwa kesho, jioni hapa tuwaombee tena. Wale mliojitoa jana, sijui juzi, tembeni mje hapa.
Asha maneno mabaya yasito. Mwalimu, ongoza wimbo huo sasa. Ndimi zisi chafu. Hata kama upo ulikuwa ukujitoa jana na juzi, unatamani wenzako wameshaandikwa, unatamani kubatizwa kesho, tembea uje, njoo, njoo utaandikwa hapa, tembea uje. Tendeni. Wimbo namba ngapi huo? Kitabu kidogo namba ngapi? Tembea uje, tembea uje. Mungu abariki. Hata kama hukujitoa jana, hata kama umekuja leo unataka kumwamini Yesu Kristo na unahitaji ubatizo, njoo tembea uje, tembea uje. Jamani, huo wimbo namba mbona hatujaupata sasa? 150 na ngapi? 150 na ngapi? 150. Sasa tuimbe sasa. Aisha maneno Mungu abariki sana. Yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie, ndimi zisicha. Tembea uje, tembeni mje, wale mnaohitaji kubatizwa, tembeni mje. Viongozi, kama unaona kuna mtu hajaandikwa hapa, njoo nimwandike hawa watu. Viongozi wa makanisa haya, kama mnaona kuna mtu mgeni hajaandikwa, barikiwe sana. Mabinti mbarikiwe sana, mbarikiwe. Njoo nimwandike, njoo nimwandike. Viongozi angalieni, kama kuna mtu hajaandikwa, mje muandike hapa. Makanisa haya matatu, angalia mtu wako hapa. Haya nipeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda, nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Nene. Wito wa pili. Yawezekana umenena kwa hasira mahala fulani. Yawezekana umekosea kwa watoto wako mahala fulani. Yawezekana umekuwa na tamaa fulani, umetamani kitu fulani mahala fulani. Unahitaji msaada wa Mungu mchana wa leo. Haya yote kwako hayajatokea. Njoo, sogea uje tuombe hapa. Njoo, njoo wale wanaohitaji msaada wa Mungu. Njoo, tembea uje. Njoo, tembea uje, tembea tu uje. Yaani hii mito haiangaliagi watu, haiangaliagi nani. Njoo, tembea uje. Njoo, njoo, njoo tuombe, tembea. Njoo, tembea uje. Njoo. Njoo wale wanaohitaji msaada wa Mungu, tembea uje tuombe. Njoo, tembea uje. Asema so mautu yotupenda. Njoo tembea uje. Kama kuna mahala umesikia, unaona mahala hapa ninahitaji msaada wa Mungu tu, Mungu anisaidie. Njoo tuombe na wewe. Njoo tembea uje. Njoo tembea. Tembea uje. Ni kwa hasira ina. Kuna mahala fulani umenena kwa hasira. Kuna mahala fulani umekorofishana na rafiki yako, umekorofishana na mke wako na watoto wako na jirani yako, umekorofishana na mshiriki mwenzako ndani ya kanisa. Kuna mahala, njoo tembea uje, njoo, njoo tuombe pamoja na wewe, njoo. Yesu. Unajua mito hii huwaga ni mito migumu sana, na mito hii huwaga ni mito ya aibu ambayo unaona kwamba nikitoka ataniona nani? Nani anayekuona ni Mungu wako. Njoo, njoo, tunahitaji kuomba na mtu hata kama ni mmoja peke yake, tunahitaji kuomba na wewe. Njoo, tembea uje. Njoo. Hakuna uongo, haupo. Kugombana hakuko, vitu vyote havipo.
Lakini niite wito huu. Inawezekana wewe unahitaji la maombi mchana wa leo. Ni sehemu fulani tunahitaji katika maisha yako, safari yako ya kiroho. Unahitaji kutiwa nguvu katika safari yako ya kiroho. Mimi sijui wewe ni mgonjwa, hata mimi sijui. Sijui ni changamoto za nini, za uchumba, za ndoa, za nini, za utumishi ni nini. Haya, njoo na wewe sasa tuombe pamoja na wewe. Njoo kama upo. Kama upo njoo. Hao watu wachache mliopo njoo. Katika wenye mimi mkuu wa ila Yesu kwa dhambi alikufa akamimina damu niyo. Kuna binti yangu mmoja Kulwa yuko hapa na mama Kulwa wako hapa. Kulwa kama yuko hapa mahali sogea hapa. Mama Kulwa kama yuko hapa sogea. Wako wapi? Wako wapi? Mwisho mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili yetu. Amini kwamba utatendewa. Mchungaji hawezi akagusa kile ambacho ni hitaji lako. Asipogusa mchungaji, wewe mwambie Mungu wako atatenda. Mwambie Mungu wako atafanya. Makambi haya ni makambi ya uponyaji. Mchungaji, karibu.
Muumbaji, Mfalme, Baba yetu wa milele, asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Watoto wako tumelisikia, tumejifunza mambo mengi sana kupitia neno hili. Tumejifunza mambo mengi sana kupitia mtumishi wako uliyempa kibali cha kusimama mchana wa leo. Mungu wa mbinguni, nyakati fulani ni kweli ya kwamba tumetembea na ukoma wa Naamani kwa muda mrefu, lakini wakati mwingine kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya oga, kama alivyosema Gehazi kwamba hakufanya jambo lolote, lakini mioyo yetu inashuhudia ya kwamba iko dhambi tuliyoitenda mbele zako. Tunaomba Baba utusamehe, bila kujali ni dhambi za siri namna gani, maana Roho Mtakatifu yeye huona yote ya sirini. Baba, tunaomba utuhurumie. Vile tumehofu na tumeshindwa hata kupiga hatua kuja hapa mbele, wakati mtumishi wako anaita wito, Baba, mioyo yetu ni dhahiri ya kwamba imepondeka, lakini tunatamani eti kuwa kama Gehazi, tukificha kila kitu ambacho tumekitenda. Wakati mwingine vitu vya kawaida vya kupita ndivyo vimetuingiza kwenye changamoto, kama Esau ambavyo alililia vyakula tu tena vya muda mfupi. Ni mambo gani ya muda mfupi ambayo Bwana yametuachanisha na upendo wako? Mioyo yetu imeraruka, miili yetu imekuwa michafu, tamaa yetu imekuwa si kwa ajili yako tena, lakini kwa ajili ya mambo ya kidunia. Tunaomba utuhurumie.
Kwa sababu umetupa tena ridhaa ya kuja mbele zako. Baba, tumekuja makundi makundi. Wako tuliokuja ambao tunatamani kuwa mikononi mwako, lakini haitoshi tu kuwa mikononi mwako, tunataka tuwe na mianzo mipya na hatimaye tubatizwe ubatizo wa kibiblia. Watoto wako tumetembea mbele kwa ujasiri, tunakuja mikononi mwako Bwana. Lakini wako waliotembea, tunatembea kwa sababu tu tunagundua kuna uhitaji fulani katika mioyo yetu, kuna uhitaji fulani katika maisha yetu, lakini mambo yetu hayawezi kwenda sawa ikiwa iko dhambi ya siri ndani yetu. Kwanza tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Mungu wa mbinguni. Na unapokuwa umetusamehe sasa, sikia mahitaji yetu. Wako waliotembea kwa miguu yao miwili kuja hapa kwa sababu tu wana changamoto za magonjwa, wana changamoto za magonjwa ya muda mrefu, wengine ni magonjwa ya kudumu, wakati mwingine wamekata tamaa kabisa, wengine ni changamoto za nguvu za kishetani. Baba, tunakuja mikononi mwako kwa sababu tu wanayaleta mahitaji yao mbele zako. Baba, wafungue watoto wako mchana wa leo. Lakini wako waliokuja na changamoto za kifamilia, hawana amani katika familia, na huenda kama usipoingilia kati ndoa itavunjika muda sio mrefu. Lakini hakuna mahali pengine kote ambako wanaweza wakapeleka haja za mioyo yao, wamekimbilia kwako mchana wa leo. Tafadhali fanya tofauti, Mungu wa mbinguni. Wako waliokuja hapa wana changamoto za kupata wenzi wa maisha, watendee muujiza wako Bwana, wasikizishe sauti yako, wafanyie miujiza, wapatie wale wanaofaa katika maisha yao. Lakini wako waliokuja hapa kwa sababu tu wana changamoto za kimasomo, wasaidie katika masomo yao, wafanye vizuri katika masomo yao. Huenda wako walio na changamoto za ajira, Bwana wasaidie, Mungu wa mbinguni, wawezeshe Mungu wa mbinguni. Hebu beba kila hitaji la mtoto wako aliyesimama mbele zako, beba kila shida na haja ya moyo wa mtoto wako aliyesimama mbele zako. Acha mchana wa leo watoto wako wakakushangilie. Acha mchana wa leo watoto wako wakaseme Mungu ni Mungu wetu. Acha watoto wako mchana wa leo wakaseme Mungu ametenda muujiza. Acha watoto wako wakakushangilie Bwana, na asante kwa kuwa unajali mtumishi wako aliyesema nasi, tunadumu kumweka katika mikono yako. Anatumia nguvu nyingi sana. Bwana, endelea kuwa Mungu wake, mpatie nguvu alizozitumia, mrudishie maradufu. Na Bwana, dumu kumpatia hekima yako ya kimbingu, asimamapo tena wakati mwingine. Baba, dumu kusimama pamoja naye, endelea kuwa pamoja na mkutano huu wote, kwa jina la Yesu tumeomba, amen.